أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، ونثني عليه ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وسراجا للمهتدين، فبلغ الرسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وجعلنا من عبادك الصalihin ya rabbal alamin. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akitoa bishara kwa waumini ambao wanakusanyika katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kutaka kumfahamu Allah, kukifahamu kitabu chake, lakini kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah, kwamba hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitab Allah, wakawa wamekusanyika wakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarusunahu fima bainahum, na kwa wanasomeshana hicho kitabu baina yao, wakifahamishana maani alayat, alhalal walharam, annasikh walmansukh, wakawa wanafahamishana katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Illa nazalat alaihim sakina. La kwanza kabisa watu wa namna hii, Allah anasema, Mtume anasema, kwanza watateremkiwa na sakina. Sakina, utulivu wa nafsi ambao haupatikani kiwepesi, utulivu ambao haupati kila mtu isipokuwa wale ambao wameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala utulivu huo, bali ni neema miongoni mwa neema kubwa. Hata ukiangalia miongoni mwa maqasidi azawaj, miongoni mwa makusudio ya ndoa ni husulu as-sakina, ni watu kupata utulivu.
Kwa ukiangalia ni neema kubwa. Kwa la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia utulivu katika nyoyo zao, wataishi kwa amani, nyoyo zimetulizana, hazina hofu, hazina papala. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma, lakini vile vile baada ya utulivu watafunikwa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hafatuhumul malaika, lakini vile vile watazungukwa na malaika. Yani bimaana nahnu al'an fi hadha almajlis, sisi katika hiki kikao hivi sasa tumezungukwa na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si malaika tu wa kuandika maovu na mazuri, la, bal malaika ambao wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutuzunguka sisi na kututajia rehma na utulivu katika nyoyo zetu. Lakini kubwa kabisa, wadhakarahumullahu fi man indahu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawataja watu hawa katika viumbe waliokuwa kwake, kama ilivyokuwa katika ibada ya hija, watu wanapokuwa katika viwanja vya Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anazungumza kuwaambia malaika, akitabaha, akijifakharisha kwa viumbe wake ambao wamekusanyika kwa ajili yake. Kuna wale ambao wamebakia katika misikiti kwa malengo hayo tuliyoyataja, basi wafahamu kwamba ni katika viumbe ambao wanaotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfalme wa wafalme anawataja katika viumbe vyake. Leo hii mtu anaona fahari kutajwa na watu wakubwa katika watu wakubwa katika nchi zetu, katika miji zetu, watawala mfano. Akitajwa tu jina lake, hata kama si kwa jambo la maana, ilimradi ametajwa na mtu fulani, basi ajisikia furaha na raha ya ajabu kwamba yeye ni mtu ambaye mwenye thamani kubwa. Sasa hali iko vipi kwa mtu ambaye anatajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa viumbe waliokuwa watukufu? Kwa hiyo hizi zote ni fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezijalia katika vikao hivi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe kuwa ni wenye kuzipata fadhila hizo, na kesho siku ya Kiyama insha Allah atujalie kwamba ni watu ashabul Qur'an. Katika mara zilizopita katika darasa zangu hizi nilikuwa natoa katika tafsiri ya sura Al-A'raf, ambapo hatukuimaliza sura, lakini kutokana na maombi ya baadhi ya wanafunzi wangu ambao wengi wao si ambao wako msikitini, wengi wao ni wanafunzi wangu ambao wapo katika mitandao ya kijamii. Muda mrefu alikuwa naomba nitoe tafsiri katika darasa nilizotoa mbalimbali za Qur'ani. Kwa hiyo wakapendelea nianzie na Surat Al-Mulk juzu ya 29. Kwa hivyo kwa ajili ya kustafidi sisi na kuwafidisha wengine insha Allah, tutazianza darasa hizi kwa kuangalia Suratul Mulk na Surat Al-A'raf insha Allah tutaiacha kidogo mpaka wakati mwingine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atupa tawfiki ya kufanya hivyo. Kwa hivyo darasa zetu insha Allah tutaanza na juzu ya 29, tutaendelea sura mpaka sura mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotuwezesha insha Allah kufika. Suratul Mulk, hii sura min as-suwar al-makiyati al-khalisa, ni miongoni mwa sura ambazo zilizoteremshwa Makka biijma'i al-umma, na hii ni kwa makubaliano ya wanazuoni wote wanaofahamika, wanaoeleweka, wanaokubalika katika umma wa Kiislamu. Zipo sura kuna khilafu, hii madania, hii makia, lakini katika Surat Al-Mulk kauli ya wanazuoni wote wamekubaliana kwamba ni katika sura iliyokuwa ni khasa safi kabisa ambayo imeteremshwa katika mji wa Makka. Wa minasuwari, na ni miongoni mwa sura Dhat al-asma'i al-mutaaddida, ambayo ina majina mengi. Qala al-Alusi, amesema mmoja katika wanazuoni wakubwa al-Alusi, ambaye katika kitabu chake cha tafsiri ya Qur'ani Ruhul Maani anasema watusamma Tabaraka, miongoni mwa majina yake inaitwa Suratu Tabaraka, na hii ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza mwanzo kusema tabaraka alladhi biyadihi almulk. Kwa hiyo binadhari ila bidayati sura, kwa kuangalia ule mwanzo wa sura ikaitwa Suratu Tabaraka. Kwa hiyo usishangae ndio kwambia leo nimesoma Suratu Tabaraka usema haitwi hivyo na Suratu Mulk, la, miongoni mwa majina yake. Vile vile inaitwa Almani'a. Almani'a manake ni yenye kuzuia, na hii imekuja kuitwa jina hili kutokana na hadithi ambayo tutaangalia inshallah kwa nini imeitwa hivi. Walakini vile vile inaitwa Walmunjia, ni sura yenye kumnusuru mtu na kumtoa mtu katika sehemu iliyokuwa ya hatari na kumtia katika sehemu iliyokuwa ya salama. Lakini vile vile inaitwa Walmujadila au Almujadala, na imeitwa hivi kwa sababu siku ya Kiyama inasemekana itasimama sura hii katika kumsimamia hoja huyu mtu kwamba yeye alikuwa ni mtu salama na alinisoma mimi, kwa hiyo anatakiwa apate rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad akhraja Tabarani, amehadithia Tabarani an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, amesema Ibn Mas'ud, kunna, tulikuwa sisi, nusamiha, tukiita hii surati al-Mulk ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, al-Mani'a, tukuita ni al-Mani'a. Kwa hiyo hili jina halikuanza hivi juzi au jana na leo, bali wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Ibn Mas'ud anahadithia kwamba alikuwa akiita al-Mani'a. Wa akhraja at-Tirmidhi wa ghayruhu an Ibn Abbas, lakini vile vile ametoa Tirmidhi na wengine katika maimamu wa sunna kutoka kwa Ibn Abbas qal, kwamba Ibn Abbas amesema akielezea kwa nini hii sura iliitwa Al-Mani'a Al-Munjia, anasema dharaba ba'du ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khiba'ahu ala qabrihi, ala qabri, kwamba mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam dharaba, aliweka khibaahu, khema lake, ala qabri, juu ya kabri. Alikuwa katika safari zake sehemu, akafika sehemu amechoka, ajipumzisha, akaliweka simika hema lake lile ala qabri, katika juu ya kabri. Wa huwa la yahsabu annahu qabri, hali ya kuwa yeye hajui kama hilo ni kaburi. Amekuta ni ardhi iko mustawia, akaweka khema, hajui kama ni kaburi. Fa idha biqabri insanin yaqra'u suratul mulk, lakini ghafla kwa anasikia ni kaburi ya mtu ambaye inasomwa ndani yake sauti inatoka ya kusoma suratul mulk, wallahu alam, lakini akasikia hivyo kwa mujibu wa riwaya. Hatta khatamaha, yani kaburi akawa anasikia sauti ya mtu ikisoma suratul mulk mpaka ikaimaliza mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Yule mtu baada ya kusikia maneno haya, kusikia aya hizi, kusikia kaburi hii inasoma aya hizi, faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamjia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fa akhbarahu, kisha akamuelezea kuhusu alichokisikia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiyo sura uliosikia imesomwa, Hiya almani'a, hiyo sura ni kizuizi. Hiya almunjia, hiyo sura ndo yenye kumnusuru mtu. Tunjihi min adhabi alqabri, yenye kumwokoa na adhabu za kaburini. Kwa hiyo ulipokuwa unamsikia huyo mtu akisoma, bimaana fi hayatihi kana yaqra'uha, alikuwa akiisoma sura hiyo mara nyingi. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya yeye kumzuia au kumkinga na adhabu za kaburini. Lakini yaqra, akisoma akiwa na yaqini kwa kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atampa thawabu. Miongoni mwa hizo ni kumkinga na adhabu za kabri. Kwa hiyo kuitwa almani'a kwamba alianza kuita mtume mwenyewe tena si sahaba alivyokuwa. Almunjia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo aliita almunjia. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa ni sura ambayo itayokuja kumkinga mtu kutokana na adhabu za kaburi. Kwa pamoja tunafahamisha majina yake, lakini vile vile katika hadithi hii tunafahamisha fadhila za kuisoma Surat Al-Mulk. Wa fi riwayati an Ibn Abbas, na katika riwaya nyingine kutoka Ibn Abbas, annahu qala lirajulin, kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia mtu, ala utihifuka bihadithin tafrahu bihi, je, nisikuhadithie hadithi ambayo itakufurahisha? Nisikuelezee habari ambayo itakufurahisha? Qala bala, yule mtu akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niambie wewe Mtume Allah, niambie hiyo habari ni ipi? Qal, Mtume akasema kumwambia, iqra suratul Tabaraka, soma suratu Tabaraka. Iqra suratu Tabaraka alladhi biyadihi almulk, soma suratu Tabaraka alladhi biyadihi almulk. Waallimuha ahlaka, na vile vile wasomeshe watu wako, mke wako, watoto wako, watu wako wa nyumbani wote wasomeshe suratul Mulk. Wa jamii waladika, yani mke wako na watoto wako wote. Imekuja katika riwaya ya Usbiani na katika watoto hadi majirani, wasomeshe suratul Mulk. Fa innaha, kwa sababu hiyo suratul Mulk almunjia, ni yenye kumnusuru mtu, kumkinga mtu, kumwepusha mtu. Walmujadilati yauma alqiyama, na yenye kujadiliana, yenye kusimamisha hoja siku ya Kiyama, inda rabbihi, inda rabbiha, mbele ya Mola wake, liqari'iha, kwa maslahi ya mwenye kuisoma hiyo sura. Kwa maana hii sura itakuja kusimama kidete mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah la tuadhib hadha al-insan, usimwadhibu huyu mtu. Limadha? Liannahu kana yaqra'uni, kwa sababu alikuwa akinisoma mimi alipokuwa duniani. Waqad jaa fi fadliha akhbar kathira, zimekuja kuhusiana na fadhila za hii sura habari nyingi sana. Ukiachana na hizo, kuna hadithi nyingine ambayo imepokea Abu Daud na Tirmidhi na Nasai kutoka Abi Huraira. Kwa hakika ipo sura katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ma hiya illa 30 aya, haikuwa isipokuwa ni aya 30 tu. Shafaat lirajuli hatta ghufira lahu, ilimwombea msamaha mtu mpaka akasamehewa. Akasema hiyo sura tabaraka alladhi biyadihi almulk, kwamba ni sura kama nilivyosema itakuja kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikikuombea mtu usamehewe kwa kuisoma sura hiyo. Bali imekuja katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema anatamani lau kama hii sura ingekuwa katika kichwa cha kila mmoja katika wanadamu wa umma huu, yani kila mmoja katika wanadamu wa umma Muhammad akawa ndani ya kichwa chake amehifadhi Suratul Mulk. Kwa hiyo ukiangalia ni sura ambayo Ina fadhila nyingi sana, ni sura nzito sana ambayo Muislamu pamoja na sura zingine hatakiwi kuiacha kuisoma. Kwa hiyo kuna haja ya kuisoma na kuifahamu nini kilichomo ndani yake kilichopelekea kuifanya hii sura ikawa ni nzito katika fadhila zake. Hii ndiyo Suratul Mulk. Wa kana nuzuluha ba'da surati Almu'minin, na hii sura iliteremshwa baada ya surati Almu'minin, qad aflaha almu'minun. Baada ya sura hii ndio ikateremshwa surat Al-Mulk. Wa qabla surati Al-Haqqa, na kabla surati Al-Haqqa. Na idadi ya aya zake katika mushafu Al-Madani wal-Makki, Al-Makki kuna aya 31, lakini Al-Madani ambayo ndio tunasoma sisi katika rasmi Uthmani ina aya 30. Hii sura tukiangalia madhumuni yaliyokuwemo ndani yake tunakuta imebeba misingi mikubwa sana ambayo yenye kuimarisha aqida na imani ya muumini, kama ilivyokuwa katika sura nyingi zilizoteremshwa Makka. Ahdul Makki, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko Makka, alikuwa na kazi moja kubwa, nayo ni kuhakikisha kwamba imani inaingia katika nyoyo za watu, watu wanamfahamu Allah ukweli wa kumfahamu. Ndio maana ukiangalia katika aya zote nyingi takriban zilizoteremshwa Makka, hukuti hukumu ya sala, hukumu ya zaka, isiyokuwa kwa kugusia gusia. Hizi hukumu nyingi, ahkam taklifia, zimekuja nyingi kuteremshwa katika mji wa Madina, baada ya kuwa sasa Waislamu wameshakuwa ni waumini wenye imani thabit na nyoyo zao ziko tayari kupokea amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwanzo kabisa, kwanza Mtume alikuwa na kazi ya kuzilea nyoyo za watu wamfahamu kwamba kwanza huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani, ana uwezo gani, nini kawafanyia wao. Baada ya kuwa nyoyo zao zimeshakubaliana kumjua Allah ukweli wa kumjua, na kwamba anatakiwa atiiwe, afatwe amri zake, hasa hapa ndiyo nyoyo zinakubali ile sheria iliyofuatwa. Ndio maana wakati wa Maka, baada ya kuingia Umar ibn Khattab katika Uislamu, anawaambia, vipi ewe mtume wa Allah, sisi tunakubali kuwa madhalili hali ya kuwa tuna uwezo wa kupigana nao hawa watu tukapambana nao, kwa nini utuamrishe leo tukapigana nao mpaka lini? Anamwambia tulia, bado wakati wake. Kwa sababu hizi nyoyo ambazo bado hazijakuwa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama leo taziinua kwenda katika jihadi, hakuna isipokuwa ni mbio tu, baada ya kuona kwamba kuna kufa, kwa sababu bado hajajua masuri yao iko vipi. Lakini nyoyo zikishamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitakachokuwa kinaogopwa mbele yao isipokuwa kumwogopa Allah. Kwa hiyo watathibiti katika kila kitu. Na ukiangalia hata mfano wa wachawi wa Firaun walipoitwa na Firaun kwa ajili ya kufanyiana tahadi na Musa alayhi salam, walikuja wakiwa na imani kwamba wao ni madhubuti na wakiamini kwamba Firauni ni Mungu na wakimuogopa na kwamba wao watashinda katika hii challenge ambao wanakabiliana nao na Musa. Lakini angalia nini kilitokea baada ya wao kuwa waumini, baada ya kuona kwamba kilichofanywa na Musa si katika mambo yanayoweza kufanywa na watu, yani baada ya kujua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firaun anawaambia, amantum bihi qabla an adhana lakum, hivi nyinyi mnamwamini Musa kabla sijakuruhusuni? Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra, huyu Musa ndo mkubwa wenu ambaye aliyekufundisheni uchawi. Huenda mlipanga panga huko ili mje mfanye mambo yenu hapa muonekane kwamba mmefanya kitu, kumbe mlikuwa mnapanga na Musa. Sasa nitakuonesheni. Akizania kwamba hivi vitisho vitawahofisha hawa watu. Angalia watu ambao wameingia katika imani kwa muda wa dakika kadhaa, nini alikuwa majibu yao kwa Musa, kwa Firaun? Almuhimu alisema wewe fanya unachoweza, vyovyote vile, ukituua ukitoa hai, lakini sisi tutakutana na Mola wetu.
Sisi tumesharejea, inna ila rabbina munqalibun, tusharejea kwa Mola wetu. Kwa hiyo utakachokifanya kifanya unavyokifanya. Kwa hiyo hii haikupatikana isipokuwa baada ya imani imeshakuwa thabiti katika moyo wa mtu. Hakuna kitisho kitakachomwogopesha mtu akashindwa kufanya kile ambacho anaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika muda wote alipokuwepo Maka alikuwa na kazi moja tu ambayo ni kubwa ya kuhakikisha imani kwanza zinaingia katika nyoyo za watu. Watu wanamfahamu Allah ukweli wa kumfahamisha, wa kumfahamu, si kuamrisha, kuwalazimisha tu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, la. Na hii ndio maana nafundisha wakati mwingine hata mtoto wako unapoamrisha kufanya kitu fulani, kwanza muelezee maslahi na faida ya kile kitu. Akishajua faida yake, nini faida yake inapatikana, hasara inapatikana vipi akikiacha, basi akifanya mwenyewe kwa moyo safi kabisa bila kushurutishwa. Kwa ukiangalia aya nyingi zilizoteremshwa katika mji wa Maka zilikuwa zimejikita katika masuala ya aqida, na ndio kama ilivyokuwa katika Surat Al-Mulk. Kwa hiyo hadhihi sura zakhiratu bil hadithi imekusanya mazungumzo an adillati wahdaniyati llahi subhanahu wa ta'ala, kusimamisha dalili juu ya upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah ni huyu mmoja, si Lata wal Uzza wa Manata na wengine katika miungu, bali Mungu ni huyu mmoja tu. Wa qudratihi, na vile vile kubainisha uwezo wake. Huyu Allah aliyekuwa mmoja ana uwezo gani? Kwa ukiangalia katika misingi ya aqida, Allah ni mmoja tena na mwenye uwezo usiokuwa na mfano. Wa an madhahiri fadlihi wa rahmatihi biibadihi, lakini vile vile sura ikawa inaelezea madhahiri, mambo yenye kudhihirisha fadlahu, fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, wa rahmatihi biibadihi, na rehema zake kwa waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia nini waja wake? Allah subhanahu wa ta'ala ni rehema ngapi ambazo amewapa waja wake? Haya yote ni katika mambo ya watu waweze kumfahamu Allah ukweli wa kumfahamu. Wa an badi'i khalqihi fi hadha alkaun, na vile vile ikielezea badii, uzuri, khalqihi, wa uumbaji wake, fi hadha alkaun, katika huu ulimwengu, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa ahsanul khaliqin, ni mbora wa wenye kuumba, kwamba uumbaji wake badii, maana ni kitu kisichokuwa na mfano, kitu ambacho kimeletwa hakikuwa na mfano sabika ambao mtu ameiga kutoka sehemu fulani, la. Kwa hiyo uzuri wa uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala anaubainisha vile vile katika sura hii. Lakini vile vile wa an ahwali alkafirin, inaelezea hali za makafiri, wa ahwali almu'minin, na hali za waumini yauma alqiyama, siku ya kiyama, kwamba waumini siku ya kiyama watakuwa na hali gani, lakini vile vile makafiri ambao wamemkanusha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama watakuwa na hali gani. Lakini vile vile sura inaelezea an wujubi at-ta'ammuli wa tadabburi fi malakuti samawati wal ardi, wajibu wa wanadamu kupata mazingatio katika kuangalia huu ufalme wa Allah katika mbingu na ardhi, uumbaji wa mbingu na ardhi, ndani yake kuna mazingatio makubwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii anamwambia kila mmoja mwenye kuisoma sura hii afanye haja, afanye muda, atenge muda wa kuzingatia mazingatio yaliyomo katika huu uumbaji wa mbingu na ardhi. Lakini vile vile sura inabainisha anil hujaji albahira, kuhusiana na hoja zilizokuwa nzuri za wazi madhubuti, allati, hoja ambazo laqanaha subhanahu wa ta'ala linabihi sallallahu alayhi wasallam, ambazo Allah amemfundisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, likai yakdhifa biha, ili aweze kuwarushia hoja hizo fi wujuhi almubtilin, Katika nyuso za watu wenye kupinga uwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wenye kupinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utakuta katika aya hizi zipo baadhi aya Allah Subhanahu wa Ta'ala sema qul, anamwambia Mtume Muhammad sema. Hizi zote ni aya ambazo mtume anafundishwa asimamishe hoja kwa hawa watu, waambie hivi: qul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana faman yujiru alkafirina min adhabin alim. Qul araaitum in asbaha ma'ukum ghawra faman yatikum bima'in ma'in. Yote hizi ni hoja ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha mtume wake aweze kuwasimamishia hawa watu makafiri wenye kupinga uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kupinga uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo kama si Allah, nani anaweza kuwafanyia? Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla sura hii imekuwa ni sura yenye kupandikiza misingi ya aqida katika nyoyo za watu, katika nyoyo za waumini wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wanamfahamu ukweli wa kumfahamu, si kwa kuiga. Uislamu au imani si kitu cha kuiga, wala si kitu cha kurithi, au si kitu nimezaliwa hivi. La, imani ni kitu ambacho anakichuma mtu mwenyewe baada ya kufanya mazingatio katika baadhi ya mambo yakampelekea kuamini kwamba hili ndilo. Na imani ambayo imejengeka katika mfumo huu ndio namfanya ikabakia kuwa ni thabiti katika moyo, si ile ambayo mtu amelazimisha, ameambiwa afate tu. La, hiyo sio imani thabiti. Kwa hiyo haya ndio madhumuni yaliyokuja katika sura hii, Surat Al-Mulk. Kwa aya zetu za mwanzo ambazo ni aya 5 zinazoelezea mambo ya kubainisha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji' al-basara hal tara min futur. Thumma irji' al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. صدق الله العظيم. Aya mwanzo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tukiangalia neno kwa neno wa Kiswahili, tabaraka maana yake ametukuka au ametakasika. Alladhi, yule ambaye, biyadihi, mikononi mwake, almulku, upo ufalme, wa huwa, na yeye hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ambaye alitukuka, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza.
Neno tabaraka fi lughati al-arabiyya fi'lu madhin la yansarif, ni kitendo cha fi'lu madhi. Fi'lu madhi ni kitendo ambacho kinaelezea wakati uliopita, lakini la yansarifu, ambacho hakisarifiki, bimaana huwezi kukitumia katika wakati wa sasa au wakati ujao, wala huwezi kuleta fi'lu amri katika kitendo hiki, wala huwezi kuleta ismu fa'il wala ismu maf'ul. Bimaana huwezi kusema tabaraka, yatabaraku, tabarak, mutabarikun, mutabarakun. Fi lugha al-arabia istimal kitendo hiki katika hii tasrifi hakuna. Maana kitendo ambacho kipo katika sigha moja. Wa huwa maakhudhu min albaraka, ni kitendo ambacho kimechukuliwa kutokana na neno ambalo ni albaraka. Na hii baraka, neno hili lina maana nyingi, lakini maana kuu ni mbili. Maana ya mwanzo alkathra au alkathra, ni wingi. Tabaraka manake ni wingi wa kitu. Tabaraka min kulli khairin, lakini huu wingi unakuwa ni katika khairi, manake ni wingi katika khairi. Baraka, albaraka manake ni wingi katika khairi. Wa asluha, na asili yake bimaana alarabia annama wa ziyada, ni kukua kitu na kuongezeka. Ukisema tabaraka. Kwa hiyo ukisema hii aya ilivyokuja tabaraka alladhi, hii itakuwa kwa hii maana ya wingi kuongezeka kitu, itakuwa na maana ai kathura khairuhu wa ihsanuhu, kwamba khairi zake zimekuwa nyingi sana na ihsani zake zimekuwa nyingi sana. Watazayadat barakatuhu, na baraka zake zimezidi sana. Ukitafsiri neno hii tabaraka alladhi, maana kitakuwa zimekuwa khairi zake ni nyingi sana na ihsani ni nyingi sana kwa waja wake, na baraka ambazo amezipeleka kwa waja wake ni nyingi sana. Huyu ambaye katika mikono yake upo ufalme. Tayeb, hii ni moja katika maana ambazo zimekuja katika neno tabaraka. Kama ni watu ambao mnakumbuka darasa zangu za nyuma, nishawahi kusema kwamba Qur'ani, kila neno ambalo naliona lipo ndani ya Qur'ani limewekwa kwa maana maalum, kwa hikma maalum. Yaani japokuwa kuna maneno mengine katika lugha ya Kiarabu yenye maana inayokaribiana na lile ambayo unaweza kuliweka pale kwa maana ile, lakini haliwezi kufikia makusudio ya neno husika ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelichagua na kulitia katika sehemu fulani. Ndio maana Allah akajiita mwenyewe Al-Hakim. Al-Hakim ni ambaye anaweka kila kitu katika sehemu yake. Ndio maana hii Qur'ani ikawa ni challenge kwa wengine. Kama nakumbuka kwamba Qur'ani imeteremshwa katika wakati ambao Waarabu wakishindana katika ufasaha wa kuzungumza Kiarabu. Yaani kulikuwa kuna matamasha na mikutano maalum ya watu wakikusanyika kwa ajili ya kwenda kusikiliza nani fasaha anayezungumza lugha ya Kiarabu iliyokuwa nzuri yenye mantiki nzuri. Maana yake ndio Qur'ani imeteremshwa katika wakati huu. Mushkila imeteremshwa kwa mtu ambaye ni umii. Umii maana yake ni mtu asiyejua kusoma wala kuandika, na wala si mtu ambaye alikulia nchi za watu, aliye kutembea tembea huko labda akachukua taaluma sehemu. Amekulia ndani ya mji wa Maka, yatima tena, akiwa kazi yake kuchunga mbuzi, muda wote yuko porini kuchunga mbuzi. Lakini ufasaha uliokuwemo ndani ya Qur'ani abhara al-arab, uliwashangaza Waarabu, hata wale ambao waliokuwa wakimpinga Muhammad wakisema kwamba haya ni maneno yake, Hayatoki kwa Allah, yeye si mtume, lakini inasemekana alikuwa akijiiba usiku kwenda kusikiliza Qur'an. Abu Jahal, Abu Sufyan walikuwa wakikutana wakitoka usiku kinyemera ili wasionekana watu kwenda kusikiliza Qur'ani katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku, usiku wa manane. Maana mtume ilikuwa kwake ni wajibu kusimama usiku kusoma Qur'ani kwa ajili ya swala za qiyamul layl. Kwa hiyo anajiiba kwenda kusikiliza Qur'ani. Siku ya kwanza sikia wamekutana, wakati wa kurudi, maana wanatoka wote njia imekutanisha. Shehe, umetoka wapi? Umetoka wapi? Bwana, basi kesho tusirejee tena, watu wasije kujua kwamba sisi tunasikiliza Qur'ani. Abu Jahal na Abu Sufyan na mwingine nimemsahau jina lake, watatu katika wale masanadid, wale viongozi wakubwa wale wa Kikureishi wale kutegemewa, wakitoka majumbani kwao usiku wanaacha usingizi manake. Yaani kama vile Qur'ani ni kitu ambacho kama vile teja walikuwa mateja manake, hawataki kuikosa kuisikia. Bwana, kesho tusirejee tena. Haya, inshallah ametoka. Usiku Abu Jahal anasema wale hawatorejei tena kwa sababu tumeshakubaliana wasije. Abu Sufyan tena anasema wale hawatorejea. Asubuhi yake anakutana tena katika njia wakiwa wanarudi. Umetoka wapi sheikh? Siku mara tatu wanakutana ndio kwenda kusikiliza Qur'an. Kwa sababu uzuri wa mpangilio wa maneno. Maneno ndio hayo hayo wanaotumia Waarabu, lakini yamepangiliwa mpangilio ambao hauwezekani kwa mtu wa kawaida. Na ndio maana Allah akawapa challenge wakati mwingine. Ikiwa mnasema hii Qur'ani si kitabu cha Allah, ni maneno ya huyu Muhammad, basi hebu na nyinyi leteni mfano wa hii Qur'ani. Mfano wake leteni. Hamwezi, basi leteni sura 10 tu mfano wa hii Qur'ani. Mwisho nakwambia walete aya moja tu iliyokuwa mfano wa Qur'an, nao wakashindwa. Kwa hiyo unapoona neno katika Qur'ani limewekwa, huwezi kulibadilisha na neno lingine. Hii tabaraka katika lugha ya Kiarabu unasema ta'adhama, lakini huwezi kusema ta'adhama alladhi biyadihi almulku ikawa na maana ambayo Allah amekusudia. La. Ndio maana akasema tafsiri ya Qur'ani si jambo dogo, ni jambo ambalo si kila mtu anaweza kulifanya. Na usitosheke tu kwa kuwa umetafsiriwa hivi kutosheka, la, fata wujuhu lugha. Lugha inasemaje katika hayo maneno? Balagha inasemaje katika hayo maneno? Kwa tukirudi katika aya yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno tabaraka ambalo sisi katika lugha ya Kiarabu tukiliangalia tunakuta kuna maana kuu mbili. Miongoni mwa hizo ni madha, tunasema ni kuzidi, kutokana na baraka, kuzidi kitu, kuongezeka kitu. Kwa hiyo ikiwa na maana hii kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba zile khairi zake ambazo amezileta kwa watu na ile ihsani yake ambayo ameleta kwa watu ni nyingi sana, imeongezeka kupita kiasi na inaongezeka maana yake. Lakini maana ya pili vile vile ina maana albaraka, lakini baraka maana hii ni bi maana kuthibiti kitu, kuwepo katika sehemu, kuthibiti, kuto kuondoka. Yuqalu, inasema baraka albair, maana ngamia amepiga magoti sehemu, maana amefika sehemu, ametulizana, amekaa, haondoki. Tunasema baraka albair. Idha anakha fi mawdhi'ihi falazimahu wa thabata fihi, ikiwa atasimama katika sehemu yake na akabakia hapo bila kuondoka, tunasema baraka albair. Wa kullu shay'in thabata wa dama faqad baraka, kuna kila kitu ambacho kinakuwa kimethibiti sehemu na kikadumu, yani kimethibiti sehemu lakini kikadumu, kikaendelea kubaki, tunasema baraka, kime baraka hivyo. Kwa tunaposema katika aya hii tukuchukua maana hii kwamba kuthibiti na kubakia katika sehemu, tunakuwa na maana ay thabata wa dama khairuhu ala khalqihi, kwamba zimethibiti na kudumu khairi zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake, manake si zenye kuondoka daima. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaletea khairi viumbe wake. Walmulk, na neno hili almulk bidhammi almim wa sukuni lam, ina maana sultan walqudra wanafadhi al-amr. Neno mulk Manake ni sultan, utawala, wal qudra, na uwezo, wanafadhi al-amri, na kufanya lile jambo alilotaka mtu. Kwa hiyo inawezekana akawa ni mtawala lakini hana uwezo, ni mtawala lakini hana uwezo. Anaweza kuwa na uwezo wa kuamrisha lakini amri zake zisitekelezwe au mambo anayotaka yasifanyike, lakini hili halipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo imekuja al-mulk bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala dhu sultan, katika mikono yake, ufalme wake, umiliki wake, katika milki yake upo ufalme, utawala, upo uwezo, upo uwezekano wa kufanya kila jambo ambalo alifanya anataka. Ai jalla sha'nullah, kwamba shani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imetakasika. Wa kathura khairuhu wa ihsanuhu, na khairi zake na ihsani zake zimekuwa nyingi. Wa thabata fadluhu ala jami'i khalqihi, na fadhila zake zimethibiti juu ya kila kiumbe. Kila kiumbe ambacho amekiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fadhila zake zimethibiti, si zenye kuondoka, na ihsani zake zipo. Fahuwa subhana, basi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi biyadihi, katika mikono yake, katika utawala wake, katika uwezo wake, wa qudratihi, na uwezo wake, atamakkun, upo uwezo wa kufanya kitu, wa tasarrufu fi kulli shay'in, na kufanya chochote katika kila kitu, ala hasba ma yuridu wa yarda, kulingana na vile anavyotaka yeye na vile anavyoridhia yeye. Wa huwa azza wa jalla, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ya'jizuhu amru fi dunya au fi sama, hakuna jambo linalomshinda duniani wala ardhini wala katika mbingu. Kwa hiyo tabaraka alladhi biyadihi almulk, hii ina maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakasika kama tulivyosema maana neno kwa neno, lakini vile vile tunasema kheri zimekuwa nyingi na ihsani zimekuwa nyingi za yule ambaye katika ufalme wake, katika utawala wake, katika milki yake ndiyo upo ufalme na utawala wa kila kitu. Wakhtara subhanahu wa ta'ala alfi'lu tabaraka, lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amechagua kitendo cha tabaraka katika hii aya lidalalati ala almubalagha, ili kufahamisha, kuashiria almubalagha. Tunasema ni kutia chumvi, lakini mara nyingi kunatulia chumvi katika maneno ili upate kufahamu uzito wa jambo lilokuwepo kwa hiyo kitu. Tunasema ile kutia chumvi ni maneno ambayo yanapangwa ili kukufanya wewe mwenye kusikia ujue nini kilichokusudiwa katika hilo jambo, uzito wa hilo jambo linalozungumziwa. Kwa mfano tukisema kuna mubalagha, sema Imamu Shafi'i alikuwa ana uwezo mkubwa sana wa hifdhi, alikuwa ana uwezo mkubwa sana wa kuhifadhi, kiasi kwamba alipokuwa akisoma kitabu, ili asije kuhifadhi huku na huku achanganya mambo, alikuwa analazimika kwanza afunike sehemu hii ili aweze kusoma sehemu moja, asije kuhifadhi kwa kuchanganya changanya. Hii upande anataka kuhifadhi ukurasa huu, inatakiwa ufunike ukurasa huu, maana ukiwa wazi nao watauhifadhi vile vile. Hii ni mubalagha katika kuonesha ni namna gani alivyokuwa na hifadhi kali. Kwa kuna mubalagha. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala limetumika neno tabaraka ili kuleta mubalagha, kuonesha ni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ana uwezo mkubwa na alivyokuwa na kheri nyingi anazipeleka kwa waja wake. Lakini maadhalika hawa wanadamu ambao wanaoletewa viumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawamiminia neema na kheri mbalimbali ambazo hazina mfano, wanavyomkanusha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na lau kama mtazihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo amewapa waja na bado anaendelea kuwapa, hawezi watu kuzifikia hesabu yake, kudhibiti hesabu yake. Kwa hiyo Hii neno limetumika kuonesha ni namna gani kuna wingi wa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala analetea waja, kwa sababu hii kitendo kinapokuja katika sigha ya tafaala ni mubalagha katika kuzidi kwa kitu. Kwa mfano ukisema kama Waarabu wanasema tawasala alkhair, maana yake khairi zimekuwa ni zenye kuendelea, yani bimaana zenye kuendelea bila kukatika. Imekuwa tawasala tafaala. Kwa tabaraka ina maana khairi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zenye kuendelea, kumiminika, kuongezeka, zenye kudumu, kuthibiti, zisizo kwenye kuisha na zenye kuendelea bila kukatika manake. Kwa hiyo hii ni maana ambayo tunaipata katika hili neno tabaraka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile ametumia katika aya hii. Lakini ukiangalia katika hii neno al-mulk, Allah Subhanahu wa Ta'ala amelianza na alif na lam, al-mulk. Hiyo inaita ni al-ta'rif au liljinsi, imekuja manake kubainisha kwamba kila aina ya ufalme, kila aina ya ufalme basi upo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kutumika al liljinsi walistighraq, kwamba amekusanya kila aina, yani kila kitu ambacho ni ufalme, kila kitu ambacho ni utawala, basi kipo katika miliki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile ukiangalia mpangilio haya maneno, hunaka takdimi almusnad ala almusnad ilayhi. Katika lugha kuna neno inaitwa musnad ambalo limeegamizwa, walmusnad alayhi, na lile lililoegamiziwa, yani kuna mubtada na khabar. Ukiangalia biyadihi almulk, biyadihi, neno biyadihi kiasili ni mubtada, linatakiwa lianze mwanzo wa sentence, ni khabar, linatakiwa lije mwisho wa sentence. Almulku ndio lilokuwa mubtada, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kutanguliza khabari kabla ya mubtada. Yani ilivyokuwa kiasili pangilio kwamba almulku biyadihi, kwamba ufalme upo katika mikono yake, katika himaya yake, lakini kasema katika mikono yake upo ufalme, yani katanguliza almusnad kabla ya almusnadi ilaihi. Na hii ni katika kwa lengo la kutaka kuweka takhsis, umaalum, kuonesha kwamba kila aina, kama ilivyokuja katika alif na lam, kwamba kila aina ya ufalme haupo isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote anajiita ni mfalme, mtawala, ni nisabi, yani nasabi, yani ni nisba ndogo ambayo alikuwa nayo yeye, bali ni sehemu ndogo ambayo amepewa kusimamia kama wakili tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini malikul mulk ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila aina ya utawala upo kwake yeye Allah Subhanahu, kwa sababu yeye anafanya anachotaka katika kila kitu. Kwa hiyo imekuja liifadati al-ikhtisasi, kufidisha kwamba ufalme ni katika hususiyati za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ai biyadihi wahda, katika utawala wake, katika ufalme wake, katika mikono yake Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, la biyadi ahadi, si katika mikono ya mingine yote. Jamii anwaa sultani wal qudra, kwamba ndio upo aina zote za utawala na uwezo upo katika mikono yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makatazo na maamrisho yote yapo kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kwa leo tuishie hapa. Katika darasa inayokuja inshallah tutarejea tena aya hii katika kuifahamisha vizuri, na kwa yule ambaye anataka kufuatilia katika kitabu unatumia kitabu cha Al-Wasit Litantawi, kitabu cha tafsiri cha Al-Wasit Litantawi ndio tunachofuatilia, yani nafuata mtiririko wake, pamoja na kwamba si jifungamanishi na kitabu hicho moja kwa moja. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa inshallah. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kuyasikia maneno na kuyafuata yalikuwa mazuri, atupe uwezo wa kufahamu kitabu chake na kufanyia kazi, atujalie ni miongoni ambao wanaotajwa katika ufalme wake. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.